Ommy 3D ambaye ni ex wa Shilole amehojiwa pale Wasafi FM katika kipindi cha Mashamshamu na amefunguka mambo mengi sana, likiwemo kwamba Shishi alikuwa anamsaliti wakati wapo kwenye ndoa. Yaani Shishi alikuwa katika ndoa na Ommy 3D lakini alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Amesema kwamba yeye aligundua kitambo kuwa Shishi ana mahusiano na mtu mwingine, kwani dalili zote zilijionyesha, lakini hakutaka kukurupuka. Alingojea kwanza apate ushahidi kamili.
Nikwambie kitu. Juma anaweza kujua mimi sijui, ila mwenzo mimi najua vingi sana.
Kwamba nimejua.
Sio kama umeelewa. Mimi mpaka mimi nilikuwa nasubiri kwamba I want to see katika macho yangu, nataka nione.
Evidence,
Kwa hiyo Kwa hiyo Romy, inamaanisha wakati upo na Shilole yule jamaa alikuwepo pia ndani yenu.
What next? 100% na nilikuwa najua, nimekaa miezi 6.
Ulikuwa unajua kama ana mahusiano?
100%.
Ah, wakati upo kwenye ndoa ulikuwa unafahamu kama ana mwanaume mwingine.
Na ushahidi milioni 2.8.
Juma, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa najua. Sio kwamba eti mimi naonekana eti watu unajua wanapenda kuniona kwamba ah, Romy
Wewe ndio sema wewe ndio umekuwa umevunja kabisa.
Romy, yani ndani ya ndoa na ule bwana alikuwepo.
Nilikuwa najua. Na hata akija hapa Zuena tuweke bato yani.
Na hukuwahi kumwambia chochote?
Yani tuzungumze, atashangaa. Yani kuna vitu naweza nikamwambia akasema bwana ulikaa miezi basi tese.
Mwenyewe Wewe kweli mvumilivu.
Kwa hiyo hukuwahi kumwambia? Yaani ulijua na hukuwahi kumwambia?
Hata siku moja.
Hakuwahi kuonyesha dalili kwamba ana mtu mwingine.
Dalili ziko nyingi sana, sisi watoto wa kiume tunajua. Yani
So huyo ni Ommy 3D akihojiwa hapo Wasafi FM na amefunguka mambo mengi sana ambayo watu hawakuwa wanayajua. Tuliona tu kwamba wameachana na kila mtu ameshika shughuli zake, ila Ommy amesema kwamba Shilole alikuwa anamsaliti wakiwa katika mahusiano, na mwanamume ambaye alikuwa anamsaliti naye ni yule yule mwanamume ambaye alimvisha pete. Juzi Shishi alifanya pati kubwa sana siku ya birthday yake, akaalika wasanii wengi maarufu, Diamond Platnumz, The Voice, Lava Lava, Zuchu na wengine wengi sana. Basi hapo kwenye pati ndipo alipovishwa pete uchumba na huyo mwanamume wake wa sasa. Lakini pia amezungumza mambo mengi sana, akisema kwamba alikuwa anavumilia mambo mengi sana katika ndoa, na pia aliweza kugusia kwamba anajutia manake amerudi sana nyuma kikazi. Haya, una mtazamo gani? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Na usikose kusubscribe katika Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.